All right. Now, December is here. It is going to be a holiday season. We are already anticipating. The county government has already done out its mapping, and we're already anticipating a surge in visitors into Mombasa. And I thought it wise. There are a few issues that we need to be able to identify and agree to work collectively together, both the county government and national government, of course, with our partners as well. One is in terms of disaster preparedness, our teams are already doing what needs to be done so that we can be ready on that front. Secondly, is the issue of traffic management. It is more convenient, faster, economically viable when one person leaves one area to go to another area at limited levels of time, and they get to experience and enjoy Mombasa way better. Thirdly, which are issues I do not want to speak very much in the open, but the issue of security. This is a component that we need to work all of us together. However, what I can assure you is that the county government has accepted, and we're going to facilitate the security officers from national government, whether it be facilitation in terms of movement, the fueling, the extra vehicles that the county will be able to allocate so that we can ensure everyone who comes to Mombasa experiences Mombasa the way it is truly deserves to be experienced, an experience worth remembering positively. And that is the direction that we want to take as a county. There's something that is going to involve everyone. This will involve the security agencies, and it will equally involve the political leadership. On Monday next week, in every ward in Mombasa, that means all the 30 wards, will have an open public participation per ward to talk about this issue that has been there, and it is something that is nagging people for a long time. We can't just be operating bars and nightclubs all over the place. So instead of us being the ones to say, we want to hear from the residents themselves. An advert should be out by tomorrow or maximum the day after to start discussing about where and where people feel comfortable for there to be bars and nightclubs and everything else. And the voice of the people within the confines of law are the voices that will be taken into account within the confines of law. So mine is to say a big thank you. We had a small meeting before, prior to coming, and we were able to iron out. There's some issues that are security issues. I would not want to dwell onto them on a very public forum, but I just want to assure you, Mombasa is prepared. We are ready to accept all the visitors who will be coming to Mombasa. Security is being heightened. The other issue that is there, I want to congratulate the members of the County Assembly who recently passed a motion that the county government should consider taking on a similar way like the Kazi Mitaani program, where we will now be absorbing our young people from December. So the chief officers are currently working on the basis on how they are going to engage these young people. Utakuwa huna sababu ya kufanya uhalifu. Utawekwa uweze kusaidia na kujenga Mombasa yako. Kuna baadhi ya watu ambao watachukuliwa na waweze kuonesha njia, kama ni kuonesha Sehemu ambao kwamba watu wanaweza kwenda katika Bombolulu Workshop, waoneshe watu njia, wageni njia ni hii. Kama ni watu wanataka kujivinjari waingie katika mandhari za Old Town, kuwe na vijana wa pale pale ambao watazunguka na wale watu. Gari zetu za county na officers wa county na security officers watakuwa on full 24-hour patrol. Gari zitakuwa stationed within various areas na mapikipiki ambazo zitakuwa ziko pale. Na nikiongelea kwa lugha ya Kiswahili kuhusiana na wale wenye kutaka kupenda kuuza mvinyo. Ni lazima tukubaliane ya kuwa hii ni nchi yenye sheria na Mombasa ni mji ambao utaweza kufuata zile sheria. Kwa muda mrefu tumekuwa tukipokea malalamishi, lakini malalamishi yale hayajakuwa yenye mwelekeo, kwa sababu unapata huyu anakuambia hivi na huyu mwingine anakuambia hivi. Kwa hivyo tumetoa uamuzi, kesho kutakuwa na notisi katika magazeti. Siku ya Jumatatu kutakuwa na public forum katika wodi zote 30. Watu wa Mombasa wenyewe watasema sehemu fulani hawalali na sehemu fulani wako sawa, sehemu fulani lazima hizi wenye kuuza vinywaji wafunge, kama ni saa 3 wao wamefunga biashara zao, na wale ambao wanataka kuuza wholesale isiwe ni watu wanaweka mabenchi pale nje, na ndio yanatokea, na nyinyi pia mnafahamu haya mambo, sio? Na hizi simu mimi nina imani ya kwa haikuja kwetu sisi peke yake, na mambo kama haya ndio pia yanaongeza katika hali ya uhalifu. We need to have order. We will not have it any other way. We will have order, and the voice of the people is the voice that will be heard, and action will be followed within the confines of law. And this will take place from Monday in all the 30 wards. Thereafter, immediately, we will now direct on what needs to be done. And I would advise hata wale wenye hizo sehemu wafike wajisikie wenyewe vile watu wanavyolalamika. And to the security agencies, you have our support tuweze kuendelea na program hii. Ningeomba pia, kwa sababu huu ni mhadhara ulioko wazi, kwa wale members of the county assembly, namuona Mwamwiri kwa hapa, leader wenu, na naona viongozi wengine wako hapa, either through the security committee of the county assembly or through the leadership, you could easily do a note to the governor's office on the areas mnazohisi ya kuwa ni areas zinawapatia matatizo. Another issue that tumezungumza ni kuhusiana na hii mambo ya, ni kweli watu wanatafuta riski zao, lakini sasa tukianza kuuza bidhaa mpaka wale wenye kutaka kupita na miguu hawana nafasi. Juzi watu karibu wagongwe kwa sababu mtu ameamua kutembea kwa barabara, na sababu ya kutembea kwa barabara ni kwa sababu watu wameamua kuuza bidhaa zao, wameziba pavement zote. It is causing nightmares. Siku nyingine nimetumiwa picha mtu anauza makaa hata on confines pale nje ya barabara tu anauza hii mahindi ya kuchoma. Kisha sasa pale ikipita oil tanker ama ikipita tuktuk ambao mafuta yako nje, ile hatari ambayo kwamba tunasababisha sisi wenyewe, we cannot allow this. Na tunataka hii Mombasa hawa vijana watakaoweza kuchukuliwa waweze kung'arisha mji wetu, so that we can have more and more repeat visitors into Mombasa. The tourism industry can be able to grow, and we're here to be able to support each and everyone. Si ni sawa namna hiyo, sio? Ningeomba wale ma MCAs zile area ambao kwamba they feel are hotspot areas watuandikie tu, and we can now take it as a classified document that we will now also be able to share with the security agencies. Sawa sawa, asanteni sana.